Ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi Tanzania, yani VETA. Leo tulikuwa na kikao ambacho kinajulikana kama ni Wider Management Meeting. Kikao hiki kinajumuisha mkurugenzi mkuu, wakurugenzi wa makao makuu ya VETA na wakurugenzi wale tisa wa kanda zetu za Tanzania nzima. Pia kikao hiki kinajumuisha wakuu wa vyuo 80 ya VETA Tanzania. Sasa kusudi la kikao hiki ilikuwa ni kukaa kwa pamoja kujadili na kuona uelekeo wa mamlaka yetu, ukizingatia kwamba ni mwaka mpya ambao tumeanza kudahili wanafunzi. Kama inavyojulikana kwamba mamlaka yetu imepewa jukumu la kutoa mafunzo ya elimu ya ufundi stadi Tanzania. Na zaidi ya yote, mamlaka yetu imepewa jukumu la kutengeneza mitaala ambayo inatumika na vyuo vyote vya ufundi stadi Tanzania, yaani namaanisha vile vyuo vinavyomilikiwa na serikali na vile vinavyomilikiwa na watu binafsi. Katika kikao hiki tumejadili mambo mengi, lakini jambo kuu ambalo tumelijadili, tuliangalia mamlaka imetoka wapi, tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Na tunapozungumzia tunataka kwenda wapi, tulijikita kuangalia kwamba mafunzo yanayotolewa lazima yaakisi mahitaji ya soko la ajira. Nasi kwa kuzingatia hayo tuliweka mikakati mbalimbali. Sasa mikakati hii inajumuisha kutoa wahitimu ambao watakidhi mahitaji ya ajira ya soko la Tanzania ndani ya nchi na wale wa nje ya nchi ya Tanzania. Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi dunia nzima inakuwa kama kijiji. Kwa hiyo lazima tujiandae kupeleka nguvu kazi ambayo ina ujuzi unaostahili hata nje ya Tanzania. Tulivyojadili kuangalia ni kwa jinsi gani mamlaka inaweza ikatoa mafunzo ambayo pia yatakidhi soko la ajira ya nje ya nchi, tukakubaliana kwamba ni lazima tuwe tunapata ithibati ya kimataifa. Na kupata ithibati ya kimataifa lazima tutoe mafunzo yanayokidhi matakwa ya ithibati ya kimataifa, yani napozungumzia ithibati ya kimataifa, international certification. Sasa makubaliano yetu ni kwamba tutaanza na vituo viwili, Dodoma na Dar es Salaam, katika fani zetu mbili za welding pamoja na pipework. Na maandalizi ya vituo hivi, vya kuanzishwaji wa vituo hivi ni kwamba tumekubaliana tunapeleka walimu sita nje ya nchi kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo watapata ithibati ya kimataifa ya wakufunzi, yani International Certification for Instructors. Sasa wakisha rudi hao walimu, pia tutatengeneza maabara au workshop ambayo itakuwa na viwango vinavyokidhi matakwa ya kimataifa, ambazo maabara hizi zitakaguliwa nazo zitapewa ithibati au zitapewa certificate ya kwamba hizi maabara zimekidhi viwango vya kimataifa. Baada ya kupata hizo maabara, kitakachofuata ni kudahili wanafunzi. Sasa tutawafundisha kwa miezi kuanzia 3 mpaka 6. Baada ya hapo watafanya mitihani ya International Organization ambayo mwisho wake wakifaulu watapata international certification. Baada ya kujadili hayo na kukubaliana hayo, tumekubaliana kwamba kuanzia sasa vituo vyetu mbalimbali pia lazima vijikite kutoa mafunzo ambayo yanajibu matakwa ya jamii inayowazunguka, yani local content. Kwa sababu kama mnavyofahamu, vyuo vyetu lazima vitoe mafunzo ambayo yanawawezesha Watanzania kupata ujuzi wa kuajiriwa au kujiajiri. Sasa tunapozungumzia mafunzo ya local content, tuna maana kwamba mfano vyuo vyetu vya Mtwara lazima vitoe mafunzo kwa mfano yale ya kuchakata au kuprocess korosho, kwa sababu kule ndio zinalimwa korosho. Au vyuo vyetu vya kanda ya Ziwa lazima vitoe mafunzo ya muda mfupi ambayo yatawafundisha Watanzania mfano jinsi ya kufuga samaki na kuprocess samaki wanaowavua ili kuongeza thamani ya mazao ya samaki. Sasa hayo pia tumekubaliana kwamba vyuo hivi lazima tuwe na hizi kozi fupi katika huu mwaka tuliouanza.
Aidha, kwa kuzingatia kwamba serikali imehuisha sera ya elimu ya mwaka 2014 na sasa tuna sera mpya, na kufuatana na kuhuishwa kwa sera hiyo mitaala pia imebadilishwa, hasa ile ya sekondari na shule za msingi. Hivyo basi, kwa sababu mafunzo ya amali yataanza kufundishwa kwenye shule za sekondari na mtaala wa VETA ndio utakaotumika katika mafunzo hayo, tuna jukumu sisi kama VETA kuhakikisha kwamba yale mafunzo yanayoanza kufundishwa katika shule za sekondari, hata yale ya amali, yanafundishwa kwenye viwango stahiki, kwa sababu mtoto atakayetoka form 4 kufuatana na mpango wa mtaala mpya au na sera hii mpya ambayo imehuishwa ni kwamba atatoka na vyeti viwili, cheti kile cha kumaliza au kuhitimu masomo ya sekondari na cheti kile cha VETA, yani NVA level 3 au NVA level 2. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba sisi kama VETA tuna uzoefu wa muda mrefu wa kutoa mafunzo haya ya elimu ya ufundi stadi, ndio maana tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanayoanza katika shule za sekondari yanakidhi viwango ambavyo mwisho wa siku huyu mtoto atakuwa na ujuzi ambao anatakiwa kupata kile cheti cha VETA. Katika kikao hiki pia tulijadili vyuo vile 29 ambavyo vimeanza kutoa mafunzo mwezi huu Januari. Ni vyuo vipya ambavyo serikali imekamilisha kujenga na imekabidhi mamlaka yetu kwa ajili ya kuviendesha. Sasa jumla ya tutakuwa na vyuo vipatavyo 80. Kwa hiyo tuliona ni muhimu kwamba katika kikao hiki tukakaa kwa pamoja kujadili kama ajenda mojawapo ni jinsi gani tutaendesha mafunzo katika vyuo hivi 80 kwa kuzingatia kwamba vyuo 29 vimeongezeka, yaani vyuo vinne vya mkoa na vyuo 25 vya wilaya. Na katika majadiliano tumekubaliana kabisa kwamba kati ya hivi vyuo 29 basi tujitahidi kuongeza fani muda utakavyokuwa unaendelea, kwa sababu kwa sasa hivi hivi vyuo 29 vipya vimeanza kwa kutoa fani 3 mpaka fani 4 kulingana na uwepo wa vifaa vya mafunzo. Aidha, katika kikao hiki pia tulipata fursa ya kuangalia huduma ambazo tunazitoa kwa jamii. Tunapozungumzia huduma za jamii, vyuo vyetu vya VETA pia vimejikita katika kutoa ubunifu mbalimbali. Lakini mara zote tumetoa bunifu lakini tumeshindwa kuzitoa hizo bunifu zikaenda kupata end products. Kwa hiyo katika kikao hiki tumekubaliana kuwa na incubation center au production center ambayo hiyo itakuwa inachukua zile bunifu ambazo tunafikiri zinaweza zikaendelezwa zikawa final product kwa ajili ya matumizi ya Watanzania.